Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa yetu huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Walokuwa ambao hawana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Walokuwa masomoni Mwenyezi Mungu awajalie masomo yao yenye kuongoza katika mambo ya kheri. Walokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu aweke karibu na Uislamu, na walokuwa ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu atufishe katika Uislamu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila kusahau na wale ambao kwamba madarasa kama haya huonekana na wengine waliokuwa ni sababu, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa yetu katika hadithi leo twaingia hadithi ya 19 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi. Hadithi yenyewe an Abil Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yawma faqala ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillaha wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa fi riwayatin ghayri at-Tirmidhi ihfazillaha tajidhu amamak ta'arraf ila Allahi fi ar-rakha'i ya'rifka fi ash-shidda wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wama asabaka lam yakun liyukhti'ak wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karbi wa anna ma'a al-usri yusra. Hadithi ambayo kwamba imebeba unwani ya aunullah, msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hifdhuhu, na namna gani Mwenyezi Mungu yamuhifadhi mja wake, wa nasruhu, na namna gani Mwenyezi Mungu humnusuru mja wake, wa ta'yiduhu, na Mwenyezi Mungu humtilia nguvu katika mambo yake. Au hadithi twaweza pia kuipa unwani nasiha nabawiya litarsihi alaqidati alislamia, nasaha ya kutokamana kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya namna gani waweza ukaithibitisha itikadi sahihi ya Kiislamu. Au kadhalika twaweza kuipa unwani allujuu ila Allahi fi kulli waqtin, hadithi ambayo kwamba yatuonesha namna gani mja atakiwa amtegemee Mwenyezi Mungu nyakati zote. Iwe mategemezi yako katika kila jambo ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Abil Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma.
Huyu ni kijana maarufu akiitwa Abdullah bin Abbas, lakini na yeye pia akapewa kunia kwa jina la mtoto wake alokuwa akimuita Abbas. Yeye babake ni Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib ndio ami yake mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika zijana za Abdul Muttalib wa mwisho kuzaliwa ni huyo Abbas bin Abdul Muttalib. Na Abbas ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa miaka miwili. Ilikuwa ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili. Na kwa adabu aliyokuwa akimheshimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utahisi kama Mtume ni mkubwa kiumri kumshinda Abbas bin Abdul Muttalib. Sayyidina al-Abbas alichelewa kudhihirisha Uislamu wake, na wakati ilipokuwa sasa ameona hawezi tena kuishi Maka, akamtaka ruhusa Mtume. Twamuelezea babake Abdullah bin Abbas, kisha tuje tumuelezee huyu mtoto alioipokea hii hadithi. Abbas bin Abdul Muttalib alimuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, mimi nataka zangu kuja kukaa Madina, maana hapa Maka ni Muislamu lakini hata sipati kuudhihirisha Uislamu, manake hata siuone raha Uislamu wangu. Hakuna kitu katika maisha ya mwanadamu kama kuwa na uhuru wa kuweza kudhihirisha ibada, yani kuweza kuabudu kwa namna itakiwavyo. Wallahi jamanini, hii ni neema tulionao ya uhuru wa kuabudu. Tunataka tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wamepata tabu na wenzetu mpaka leo wapata tabu. Alhamdulillah, sisi wataka kuketi itikafu msikitini, waketi, wataka kulala misikitini. Kuna misikiti hukatazwi hata kulala, nenda ukalale. Kuna wenzetu misikiti yaogopesha, ukenda ndo ilengwayo misikiti. Yaani wewe ukiingia msikitini waogopa saa yoyote kuna kitu chaweza kikakuangukia. Lakini sisi kwetu alhamdulillah, utaketi unyoshe miguu, wengine na hulala swa mwenyewe akaeka. Mwingine hukwambia swa ngoja nende zangu msikitini kapumzike. Ngaseme ngoja nende msikitini nikakae itikafu. Ngoja msikitini nikapumzike na sinzia kidogo, ngoja nikalale. Maana msikiti umekuwa kuingiliwa kulaliwa badala ya kufanywa ibada. Alhamdulillah. Sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib akamwambia, ya Rasulullah, mimi napata tabu Maka, niruhusu nije zangu Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, bakia hapo hapo, wewe ndio utakuwa ukitufaa ukituletea habari namna gani Makureshi wa upangia njama Uislamu. Ikawa Sayyidina al-Abbas atangamana na Makureshi, Makureshi hawajui kama Sayyidina al-Abbas ni amesilimu. Na Sayyidina al-Abbas ndiye yule walotoka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Bai'atul Aqaba. Bai'atul Aqaba hii iko sehemu za Mina. Ukienda sehemu za Jamarati kuna sehemu yaitwa Bai'atul Aqaba, ndio mahala watu wa Madina walikuja wakambai Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakiongozwa na Mus'ab bin Umair kumwambia, njoo kwetu Madina, tutakunusuru kwa namna tunavyowanusuru wake zetu na watoto wetu na mali zetu. Nusra yoyote ambayo kwamba sisi hatukubali kupokonywa mali, hatukubali kudhalilishiwa wake zetu, hatukubali kudhalilishiwa mali yetu, na wewe tutakupa nusra kama hiyo. Waliagana na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, watu wamelala, kila mmoja ainuke asimwamshe mwenzake, wakutane. Ilikuwa bado Mtume hajagura, na wale walikuwa hawataki kujulikana na Makureshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtukua Sayyidina al-Abbas, wakaenda na Sayyidina al-Abbas, akawasikiza Sayyidina al-Abbas, akawa ndio ni mzungumzaji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ingawa ilikuwa ni mtihani. Sayyidina al-Abbas ni mmoja katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amempa sauti jahwari, sauti yake yaweza kwenda kiasi cha meli kadhaa, sio kilomita, meli. Alikuwa na sauti ya ajabu, yani ya kwenda mbali sana.
Sayyidina Al-Abbas akamwambia, ya Rasulullah, mimi nitabaki Maka, lakini watu hugura hupata fadhila za kuwa wao ni muhajirina. Mimi naogopa ukija kuftahi Maka mimi sitakuwa siko katika muhajirina. Akamwambia, mimi ndiye mtu wa mwisho Mwenyezi Mungu alokhatimisha utumi, na wewe ndiyo mtu wa mwisho Mungu atakhatimisha hijra. Usijali, utakuwa muhajirina. Sayyidina Al-Abbas aliwahi kuulizwa suala kama hili, akaulizwa siku moja, akaambiwa, wewe na mtumi, yani wewe na Muhammad mkubwa ni nani? Akasema, Muhammad ni mkubwa kushinda mimi, ila mimi nimezaliwa kabla yake yeye, lakini yeye ni mkubwa. Hawezi kusema mimi ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, adabu haimpi. Akasema kweli, mimi nimezaliwa kabla yake, lakini yeye ni mkubwa wangu. Angalia adabu hii ya namna gani! Hakuna kitu kama kuwa na adab hata katika kutamka. Hata katika kutamka watu wengine mashallah hutunga yale matamshi. Wulidtu qablahu wa huwa akbaru minni, mimi nimezaliwa kabla yake yeye, lakini yeye ni mkubwa kunishinda mimi. Ndiyo hakika. Sasa huyu Sayyidina Al-Abbas alizaa mtoto wake wa kwanza ni huyo Abdullah, na huyo Abdullah alikipendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alizaliwa kabla ya kugura Mtume kwa miaka 3. Kabla ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kwa miaka 3. Huyu ni kijana ambaye kwamba akumbuka matukio na yeye akiwa kwenye miaka 5. Safari moja alikuwa amelala kwa ammati yake, kiwa sikukosea nafikiri itakuwa ni Safia binti Abdul Muttalib, na Mtume alikuwa kwa Safia binti Abdul Muttalib. Akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinuka yuwaswali, akainuka na yeye akaja akaswali. Alipokuja akasimama upande wa kushoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala ya usiku. Mtume akamshika mkono shikio lake, akamshika mkono shikio, akamvuta, akalipokea shikio kwa mkono wa kulia mpaka akamleta huku. Asema, nakumbuka siku mimi niliposhikwa shikio. Ndio pale Waswahili ukasikia tena nimemshika shikio. Ingawa si shikio, Kiswahili haswa haliitwi shikio, huitwa sikio. Maanake sikio kazi yake ni kufanya nini? Kusikia. Shikio kazi yake ni kufanya nini? Kushikia. Hii ndio Kiswahili sanifu, lakini watu wote nena mashikio, mashikio, masikio. Ndio kuna athar, ukizungumza na kijana ukimshika sikio halisahau lile jambo. Basi Mwenyezi Mungu ameweka ni kaida, Mwenyezi Mungu ameweka, sijui kuna mshipa gani, ukimshika kijana ukanena naye ukawa utamshika na sikio, ukimwambia neno la muhimu umshike sikio, ule kijana halisahau jambo kama hilo. Ni kama ukizungumza na mtu akiweka mkono hapa hayapandi, kuna mishipa fulani ukiagusa moja kwa moja akili hupotea. Moja ni ukiweka mkono, ukiweka mkono hapa utawaza, lazima utawaza, vitu vingine hupotea. Na ndio si uzuri wewe mbele za watu, watu wamekaa uzungumza wewe wasikiliza mimi, urongo, hukudanganya hoyo hoyo huko kwingine, usikilize yale huko kwenye akili yake, hayasikilizi yenu. Sasa huyu Abdullah bin Abbas asema, nakumbuka siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponishika sikio usiku, akaniondosha upande wa kushoto, akanileta upande wa kulia. Wajua, ukija ukimfuata imamu mtu yuwaswali, ukiwa wewe umekuja wataka kumfuata, uzuri ukiwa umekuja ni mtu mmoja, simama upande wake wa kulia karibu na yeye. Akija mwingine wa pili, akija mwingine wa pili, sio asimame upande wa kushoto, haa, ndio atakuja upande wa kushoto, atafunga swala. Akisha kufunga swala, kuna choice mbili: ima kukiwa kuna nafasi mbele, imamu atangulie, kisha hawa watafanya nini? Watajoin. Au hakuna nafasi, wao wafanye nini? Warudi nyuma, pigeni reverse. Mkimwona imamu Henry Kokote, rudini nyinyi, rudini nyinyi.
Musishindane, nasema kama wewe huendi na sisi hatuendi hapa hapa. Kwa hiyo lakini mwanzo muache, si wewe si huyu imamu, wewe umesimama upande wa kulia, ngoja huyu mwanzo. Wengine ukosea, huyu uko upande wa kulia, ye akija moja kwa moja humvuta ule akarudi nyuma. Ingia ndani ya swala. Ukisha kuingia ndani ya swala ndio mutafanya nini? Ndio ni sunna murudi nyuma, ni sunna murudi nyuma. Sasa umekuja imamu amesimama ukutani kule upande wa kulia, utasimama hii mshike imamu msongeze huku kidogo. Yeye mwenyewe imamu alikuwa anataka asongee huku. Na kuna masala ambayo kwamba nimewahi kuyazungumzia, imebidi niyakumbushe hapa. Jamanini, ukija kumeswaliwa, ukija kumeshaswaliwa, fanya bidii usiswali peke yako. Muombe hata aloketi, boss, ndo tuswali pamoja. Ah, mimi nimeshaswali. Si makosa ukiswali tena, si makosa, bali wapata thawabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliza, man yatasaddaqu alayhi? Alikuja jamaa amechelewa kuswali, Mtume akauliza, nani atampa sadaka? Masahaba akaona nkutoa senti. Rasulullah, hakuna chochote. Asema la, nani ataswali na yeye? Sahaba akasema mimi. Akamwambia nenda ukaswali na yeye na wewe utapata thawabu zako. Akamuinua mtu ende akaswali na mtu yule alikuwa yuwaswali peke yake, Mtume akasema nenda ukaswali na yeye. Kwa hiyo ni uzuri yule anayekuja kumeshaswaliwa aangalie, akiona kuna mwenzake yuwatawadha, subiri, msubiri yule, kisha mwambie bwana, tuswali pamoja. Swali peke yako kivyako vyako, muate aswali, mfuate hivyo hivyo kinguvu. Akikuzungukia akakutia makonde, sasa si mimi. Lakini yafaa, si lazima wewe ukitaka kumfuata mtu umuombe ruhusa. Hakuna masala kuomba na ruhusa, hakuna. Unaona watu gusana, mwingine akakwambia namna nini ile, labda niwafahamishe kwa nini watu hugusana. Wajua swala ina mpangilio. Mimi ikiwa na swali sunna na wewe wataka kuswali faradhi, ukinifuata ni good for nothing. Nshati imamu naye swala nayo swali ni strong kama yako. Sasa yatakiwa ikiwa mimi nataka kuswali sunna, wewe wataka kuswali faradhi, wewe kuwa imamu, mimi nikufuate ile baadia, haina neno. Mi baadia naweza kuswali nyuma yako. Lakini mimi nitaka kuswali raka mbili, wewe swali mbili, ukimaliza piga salamu, angalau umenipa jamaa kwenye raka ngapi? Mbili. Waswahili hukwambia herishi kama mashi, au sio? Sasa ukiwa kuna mwendani wako kule umemuona, manake hapa msikitini ukipiga salamu utaona wengine uswali kule, wengine uswali kule, wengine kati. Jamaa nyinyi swala, wajua watu ufahamu swala ya jamaa ni ile moja tu, la weza kila baada yake wengine wakaswali, wakaswali, wengine wakaswali, wengine wakaswali, kukaendelea jamaa hapa mpaka alasiri, hakuna neno. Kwa hiyo ukija wewe angalia kuna mwenzako kule, bwana mimi nakusubiri tuswali pamoja. Au ukiingia wewe umemwona mtu yaswali, mfuate. Sitaki wewe hapo hapo malizana naye. Siku moja mimi nakumbuka waqi, nilimfuata jamaa akimaliza kuswali, kuna mimi ustadh, mimi sijui kuswalisha. Nikamwambia je, kuswali? Ah, kuswali najua. Basi sasa kuna tofauti kuswali na kuswalisha? Maadamu wajua kuswali tosha. Lakini kuna watu wengine huona kuswalisha ni design yake na kuswali ni design yake. Ila ni kweli atakaye kuswalisha yatakiwa aielewa ile swala kivipi. Lau kukitokea matatizo ajua atafanya nini. Saa nyingine wewe weza kukuwa umekuwa confused ndani ya swala, kwa wewe hujui. Sasa imamu hujui, maamuma ndo kabisa hujui, sasa ufanye nini, ufanye nini. Lakini sasa kama wajua ukifanya hivi yatakiwa ufanye hivi, ukifanya hivi yatakiwa ufanye hivi, ukifanya hivi, ukisahau yatakiwa ufanye jambo fulani, kiwa hukusahau yatakiwa ufanye jambo fulani. Sasa Ibn Abbas akumbuka hili tukio. Ibn Abbas huyu huyu ndiye yule alioambiwa na Mtume, ya ghulam sammillaha, e kijana piga bismillah. Walikuwa akila na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa yuwala wajua tena mtoto peleka mkono tu, Mtume akamshika mkono akamwambia ya ghulam samillah.
Kisha Mtume akahisi sallallahu alaihi wa sallam ule kijana mara hula kwa huku, mara waiwa kijana haswa akiona nyama kule ataipelekea mikono kule kule aifuate. Akamwambia wakul biyaminika, kwanza ukila kula kwa mkono wako wa kulia. Hapa kuna mambo mawili, maana yake kula kwa mkono na mkono wenyewe uwe ni mkono wa kulia. Kuna watu hawawezi, hukwambia mimi siwezi kula kwa mkono, mrongo. Ukikatika ono ndo hutokula kabisa. Kuna watu wengine kuifanya tu, kwambia mimi siwezi kula, mimi sikuzoea kula kwa kulia. Kwanza kula kwa mkono. Wajua faida ya kula kwa mkono? Kile huu mkono, hichi kitanga kina khalaya fulani, yani tuseme ni bakteria, sijui ita utakavyoita. Kuna vitu fulani ikigusa chakula, kile chakula hufanyika digestion kuanzia mkononi. Na ndio wewe angalia wanawake wakitaka kuweka chakula mpaka siku ya pili kwambia usifanye nini? Usikitie mkono, kwa sababu ukikitia mkono kitaharibika. Sasa wewe ukikishika huwa umeshaanza kukilainisha kuanzia hapa mkononi. Ukishakipeleka mdomoni umeshafupiliza kazi sasa ya kile chakula kusagika kwa haraka. Kama kuna sumu fulani huile, si lazima iwe sumu, yani kuna maadini fulani, sijui kwa lugha ya Kimombo chembecho wa Tanzania huitwaje, lakini kuna kitu fulani ukikishika kile chakula hukifanya kile chakula kianze kufanya nini? Kulainika laini. Kama ile nyama ukiitia tangawizi ukaitia ukwayu, huwa ukiichoma ni haraka kufanya nini? Kuviva. Sasa na kile chakula ukikishika kwa mkono ukikitia mdomoni ni haraka, kikiingia tumboni ni haraka kufanya nini? Kusagika. Lakini wewe nini, watakaonekana umeendelea, umeshika kisu na uma ule na kijiko, uisi amelia mlevi, uisi amelia mtu pengine toka kusaga huko ataka kusafisha midomo, melia kijiko hicho, wachafu wote. Mkono wa ujua ni wako wewe mwenyewe, huna wasiwasi nao. Sasa akamwambia samillah wakul biyaminika wakul mimma yalika, kula kile kilokuelekea wewe, usile za pembeni pembeni, angalia kile kilokuelekea wewe ndio ule. Huyo Abdullah bin Abbas alikiitwa habrul umma, yani yeye ndiye mwanachuoni zaidi wa umma wa Mtume Muhammad SAW sallam katika zama zake. Sayyidina Ali ni madinatu, ni babul ilmi, ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Wakati wa zama za Abdullah bin Abbas halikuwa hakuna mwanachuoni ambaye kwamba aweza kumwingia yeye, na huyu alipata baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alimuombea Mwenyezi Mungu akamwambia, Allahumma allimhu at-tawila wa Allahumma faqihu fi din. Mwanzo yeye Mola mpe fiqhi katika dini, aielewe dini vizuri. Wa allimhu tawila wa tafasira, ajue namna ya kuiawili Qur'ani na kuifasiri, ajue ni aya gani zahitaji tawili na ni aya gani zahitaji tafsiri. Mwenyezi Mungu alimpa hikma kama hiyo na alimpa uhodari kama huo, ndio akawa yuaitwa turjumanul Qur'an, mfasiri mkubwa ni Abdullah bin Abbas. Huyu ndio mfasiri mkubwa ala al-itlaqi, hakuna nizai kwa wanazuoni. Na Mwenyezi Mungu alimpa fatana, uwekevu na uhodari kwa kiasi cha ajabu kuanzia ni mdogo. Hii hadithi tutakao kuielezea leo alielezewa na yeye ni katika kijana wa miaka 10. Hii hadithi ni hadithi very strong, manake ni hadithi ilikuwa yahitajiwa waitwe maprofesa waambiwe maneno kama haya, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona kwamba huyu ni kijana, lakini kijana kama huyu aweza kuyafahamu haya maneno, makusudiwa yake na madhumuni ya maneno kama haya. Lakini ni hadithi mzito sana, ni hadithi ya kuzungumzia itikadi katika Uislamu, aqida, masala ya aqida katika Uislamu. Abdullah bin Abbas ilikuwa watu wakija kwake hujaa ule chumba chikajaa na mlia ukajaa, na nje watu wakawa wasubiri kuja kuulizia masala ya elimu.
Hata bwana mmoja asema, nimemuona Abdullah ibn Abbas na umma ulomkusanyikia, lau katika Makureishi ingekuwa hakuna mwenye fadhila yoyote ila ni huyu, ingekuwa ni tosha, ni sharafu kwa Makureishi wote kwamba kuna kijana Abdullah ibn Abbas peke yake, tosha, ni fakhri. Siku moja alijiwa Abdullah ibn Abbas akaambiwa, bwana, watu wamejazana. Akasema, nileteni udhu, nileteni maji ya kutawadha. Akatawadha, akenda akatoka kwenye mlia wake, akaambia, haya, waambie waingie. Kukaingia mpaka wakajaa. Kisha akawaambia, haya, yoyote yule atakaye, mankana yuridu an yasala anil Qur'an wa hurufihi wama arada minhu falyadkhul, yoyote atakayekuulizia kuhusu jambo lolote katika Qur'ani, taka kujua Qur'ani, kwa nini hapa kumewekwa harfu hini, kwa nini hapa ikaondolewa harfu kama hini, kwa nini hapa imetangulizwa wau, kwa nini hapa imetangulizwa fai, aingie aulize, wala asiogope. Sema wakaingia, wakauliza, wakauliza, akawajibu wote, wakatoka. Akaita wengine, yoyote atakayekuulizia kuhusu halali na haramu aingie. Wakaingia, wakauliza, wakatoka. Akaita wengine, yoyote atakayekuulizia masala ya fikihi na ibada katika dini yake aingie. Wakaingia. Akaita tena wengine, yoyote atakayekuuliza kuhusu masala ya kilugha, masala ya kishairi, masala ya fani yoyote, naingie aulize. Wakaingia wakauliza na akawajibu wote. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alikuwa amempa elimu bahari ambayo kwamba ni kubwa sana, hata alikiitwa albahru alladhi la sahila lahu, bahari ambayo kwamba haina ufuo, bahari ambayo kwamba haina, yani deep sea katika elimu. Na hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfundisha amtakaye kwa yatakayo. Huyu Abdullah bin Abbas aliwahi kupokewa hadithi 1660. Hadithi alizozizungumzia yeye ambao watu waliweza kuzipokea kwake yeye ni hadithi 1660. Abdullah bin Abbas mwisho mwisho aliwahi kuwa tongo miskini. Mwisho mwisho wa umri wake aliwahi kuwa tongo na akafa ni kuwa ni tongo, na yeye alizikwa Taif, amezikwa Taif. Watu henda kaburi yake maarufu, henda kuzuru wale wapendao kuzuru, wale wapenda kuzuru wao hawataki mambo ya kuzuruzuru, lakini kuna watu wakenda, wengine watamani, na siku hizi wameruhusu sihaba, mtu akenda umra hauruhusiwa kwenda Taif. Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Umar alikuwa akisema lahu lisanun saul, Mwenyezi Mungu amempa ulimi wapenda kuulizia dini, wa qalbun aqul, na moyo ambao kwamba wenye kutia akili mambo, yani jambo hulipima kwa akili vizuri sana moyo wake, yani ni mtu ambao kwamba jambo hulitazama kwa mtazamo wa kiakili, halitazami kwa mtazamo wa mikao, halitazami kwa mtazamo kina fulani, hulitia kwenye akili, lafaa au halifai. Wengi hukosea jambo, mwanzo wa jambo kuangalia ni nani. Ikiwa amesema ni fulani, moja kwa moja atalikataa. Haitakiwi. Uislamu haukuja namna hiyo. Uislamu haukujengwa kwa misingi hiyo kwamba hili jambo walolieka nkina fulani sisi tusilieke. La, tuliangalie lile jambo, tulitie katika vipimo vya kisharia, lafaa, hata kama waloweka si Waislamu, maadamu lafaa na sisi tufanye. Sasa tutasema ikiwa kuna hospitali za missionary, tusiweke kwamba tutakuwa tumewaigiza wasokuwa Waislamu, la, tuangalie na sisi Waislamu tutaweka vipi hospitali tutibu watu kwa mujibu wa sharia za Kiislamu. Wanaume watibiwe na wanaume na wanawake watibiwe Na wanawake. Hakuna kipimo katika Uislamu jambo likifanywa na mtu fulani mwanzo tulikatae moja kwa moja madamu limefanywa na kwa Muislamu, la, bali Waislamu wana mambo wameyaweka si ya Kiislamu. Kwa hiyo katika Uislamu ni kukiangalia kitu kwa akili, kiakili hili jambo lafaa au halifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Madina alimwambia Abdurrahman bin Auf, nataka ufungue soko, kwa sababu soko iliyoko ni ya Mayahudi, tutakuwa sisi uchumi wetu wote twawachumia nani? Mayahudi, na Mayahudi wao ndio wanaotufanyia vitimbi na kutupingia majungu katika kila jambo. Hakusema maadamu Mayahudi wana soko hatufai kuweka soko, tutakuwa tumewaigiza Mayahudi. La, tuwekeni soko yetu ya Kiislamu ambao tutauziana, tutafanya muamala. Kama hivi sasa kumewekwa benki zaitwa benki za Kiislamu, hatujui, sijakwambia mimi ni zaitwa benki ya Kiislamu, lakini sijui ile miamala yao, sababu sio kuitwa hakika. Muamala ifanyikao ni miamala gani? Nenda katafiti, waulize ambao kwamba wewe wawaamini wamebobea, wakwambie haya, useme wenyewe wametuambia bwana Waislamu wamepitisha. Akhi, kuna Waislamu haraka haraka kupitisha mambo, tuweni makini. Kwa hiyo katika Uislamu ni jambo ni kuangaliwa, hawa wamefanya hili jambo katika Uislamu, je, limekatazwa au halikukatazwa? Halikukatazwa, twaweza kuliigiza jambo kama lile. Angalia wakati ilipotaka kuwekwa adhan, kwa kuwa dini nyingine wana nakus, kwa lugha sasa sisi huita parapanda, kwa lugha sasa tutaliita vuvuzela, manake watu wengi wataliua. Sijulikana lile vuvuzela lile la kuvuzia lile, wakaja nalo. Mtume swalla sallam hakuipenda fikra ile kwamba dini nyingine wakitaka kuita watu kwamba haya ibada tayari, huvuzia lile, wengine hupiga lile chenjele dong, big bond, sio aitwaje? Ndio big bond, big bend au bend lile lupigwa lile kengele lile dong, watu wakajua haya, imamu uko tayari, uko msikitini, wangoja nyinyi maamuma. Mtume hakupenda, lakini sasa alternative iko wapi? Lakini alikuwa ataka kitu kama wendani watu wa dini nyingine wafanya. Tufahamiane hapa wajhu shaba. Wajhu shaba yani kufanana ni vipi? Kwamba dini nyingine wakiita watu katika ibada wana mifumo, na sisi tunataka tuwe na mfumo wa kuita. Ni mfumo si mfumo? Aigiza kuwa na mfumo, lakini sasa ule mfumo hakutaka, hakuupendelea yeye. Ndipo wakaja watu wawili wote wameoteshwa kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniongoza katika jambo ambalo kwamba nilikuwa nalitamani. Lakini dini nyingine huita watu hawaiti, huita. Mtume akusema sisi tusiite kwa sababu tutakuwa tumeigiza wao, hata kama tutaweka adhani, lakini tumeigiza katika kuita, hatukuigiza. Lakini tumeangalia wao hufanya namna hii, sisi tufanye namna hii. Lakini kuna watu kwa ile taasuf na taasub, ile racism ilionayo, wameanda watu fulani, hata kama la kheri tutaambiwa tumewaigiza wao. Tena Waislamu kwa Waislamu, nini huyu madhehebu haya, huyu ni akida hii? La, suala ni kuangalia lile jambo lafaa au halifai, awe ni yoyote aloliweka, likiwa lafaa tuendelee nalo, likiwa halifai tuwatane nalo. Huyu Abdullah bin Abbas Mwenyezi Mungu alimjalia ikawa iwaruhusiwa kuingia katika majlisi shura, ambao hivi sasa tunaweza kuita parliament. Masahaba walikuwa nayo majlisi shura, kukitokea kadhia yoyote watu hukutana, wale wakubwa wa masahaba wakashauriana. Sayyidina Umar alimuita aingie, masahaba wengine wakasema ma faala sabiyu, huyu kijana naye ufanya nini hapa? Akawaambia muateni. Wakajadiliana katika masala, ikawa mwenye kutoa suluhisho ni yeye Abdullah ibn Abbas. Sayyidina Umar akamwambia nimemuita kwa hili.
Kwa hili ndio mmemuita. Wakamkubali. Yeye ni mtoto mdogo lakini akaruhusiwa. Tarehe ya Abdullah ibn Abbas ni ndefu, tuingie katika kuelezea hadithi aliyoipokea. Hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atufundisha uslubi wa kuzungumza na watu. Angalia kwanza laftul intibah, attention, ya ghulam, e kijana, sio we. Wajua ule mtoto kuna sauti fulani ukimuita hukupa attention katika kukusikiliza, lakini sasa wewe umuite we duko, la haula wala quwwata, au we punda, subhanallah, ya ghulam. Na angalia uslubi hata wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza na waja waliomkosea alisemaje? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hakuwaita nyinyi wazinzi, nyinyi wevi, nyinyi walevi. Qul ya ibadi, waambie wewe Muhammad, ya ibadi, e waja wangu, alladhina asrafu, ambao kwamba wamepita mpaka katika kunikosea, lakini ni waja wangu. Wewe mtoto wako akikukosea, wewe mwanachisi, wewe mwanaharamu, la haula wala, mwanangu, mwite mwanangu, mwanangu, hii mwanangu nkiamu, na wewe utaitia kikwako sasa, kama mtoto wangu, my son, sijui msiamkaninenesha kawa sivyo. Haya, lakini mwite, mnasibishe na wewe, ndio ataweza kukusikiliza. Ya ghulam, e kijana we, e mtoto. Yani ni tamshi zuri. Na katika riwaya nyingine ghulayim, e kitoto kidogo. Angalia hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ya Umair, madha faala an-Nughair, e ki Umar wewe. Kulikuwa kuna sahaba akiitwa Umar, alikuwa apenda sana kutezea kijindege, alikuwa na kindege akikiita Nughair, kilikufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita akamuuliza, ya Umair, madha faala an-Nughair, uko wapi? Akamwambia Rasulullah amekufa. Mtume akamshika akampapasa, pole. Umeona lugha ya Umair. Wewe ufanya nini hapo? Wewe la haula, taratibu. Angalia namna lughatul khitab. Ya ghulam, e kijana. Na asema huyu Abdullah ibn Abbas, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amempandisha nyuma katika mnyama wake. Hakusema mimi situkui watoto wadogo, ambao leo tukiwa twenda msikitini huwezi kumwambia mwanangu atwende, ingia garini kabisa twende msikitini. Wengine walivyokuwa nainda hununua chombo haswa cha kuweza kutotukua mtu. Kanunua baskili haina kiti cha nyuma nini, asiyeseme mbona hukumtukua ule mwanao? La, haitakiwi. Ya ghulam, ewe kijana we, inni uallimuka kalimati, mimi nataka kukufundisha maneno, mpe attention. Sio uje tu moja kwa moja, kijana fanya hivi usifanye hivi. Mwambie mimi leo nataka kukupa mfumo wa maisha yako. Mimi leo nataka kukutahadharisha na mambo mabaya. Mimi leo nataka kuonesha mambo mazuri. Sasa kisha ingia katika tafasili, lakini mwanzo mbrief, mpaka ule kijana ajue kwamba atakao kuelezewa ni kitu kadhaa. Inni uallimuka kalimati, mimi leo nitakufundisha maneno, hayo maneno ni muhimu sana. Ibn Abbas sasa akawa attention yake atakujua maneno yenyewe ni yapi. Angekuja tu Mtume akamwambia ihfadhillaha yahfadhaka, kunani? Lakini ajua kwamba mimi nafundishwa leo. Umeona? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hodari, hakumwambia mimi nakufundisha mambo mazito.
Utakuta walimu wengine hukosea katika kufundisha wanafunzi wao. Akiingia klasini, attention please, mnajua tunataka kusoma somo gani? Au watoto ndio, somo gani? Hisabu. Okay, kwa hiyo hisabu ni somo gumu sana. Umeshawaambia watoto wafanye nini? Waliogope. Umeona? Wewe tu ukiingia, hey, kuweni macho, hakuna kufikiria mahala. Somo la hesabu ni somo gumu sana sana sana, wengi wamefeli katika somo hili, ni wachache wanaopasi. Umeshawaambia watoto kwamba hili somo watu hufeli, lakini wanangu, kwa lugha ile ya nyinyi mnaotumia skuli, somo la hesabu ni somo tamu, ni somo rahisi, ni somo zuri, lahitaji tu tulipende, lakini si halina uzito wowote. Moja engeza na moja ni ngapi? Watajibu mbili. Haya, kuna uzito gani hapa? Ndio hesabu. Tatu gawanyia watu watatu, ngapi ngapi? Moja moja. Ona, ndio hesabu. Ushawajenga katika akili yao kwamba wao waenda kuelezwa maelezo ambayo kwamba aweza kuyafanya nini? Kuyafahamu. Lakini uende, hey, sikizeni bwana, hii mada ya leo ni nzito sana, ni wachache waweza wakaifahamu. Basi mimi ni mmoja katika nisokuwa nafahamu, afadhali nde zangu, afadhali nde zangu. Kama mada ya leo ni nzito, si afadhali nde zangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, inni uallimuka kalimati, mimi kuna mazungumzo nataka nikueleze. Ehe, ya Rasulullah, ni maelezo gani hayo ambayo kwamba wewe wataka kunielezea? Ihfadhillaha yahfadhka. Ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu, natija yake yahfadhka, na yeye atakuhifadhi. Haya, ni nini maana ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu? Kumhifadhi Mwenyezi Mungu ni kuyahifadhi maamrisho yake kwa kuyafanya, ni kuyahifadhi makatazo yake kwa kuyaepuka. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, bihifdhi faraidhihi, kwa kuhifadhi faradhi, wa hududihi, na mipaka. Umewekewa mipaka, jambo hili usifanye, usilifanye. Wa mulazamati taqwahu, na kulazimiana na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wajtinabu nahyihi wa ma la yardhahu, na kuepuka kila makatazo yake na kila lisomridhisha. Yahfadhaka, na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe katika nafsi yako, ataihifadhi usipate mabaya. Wa ahlika, na watu wako atawahifadhi. Wa duniaka, na dunia yako, mambo ya kiulimwengu atakuhifadhia. Si tu wa dinika, na dini yako Mungu atakuhifadhia. Wajua hakuna mtihani mbaya Muislamu atakauogope kama Mungu kukupa mtihani katika dini. Hakuna mtihani mbaya kama mtihani katika dini. Hunu ndo mtihani mbaya. Watu hucha kwamba mali yao yasiingie hasara, hucha mili yao isipate maafa, lakini ni wachache waogopao dini yake isiingie hasara. Na ndio ule bwana mmoja akawa yuwasema, abunayya inna minar rijali bahimati, inna minar rijali bahima, e mtoto wangu, hakika katika watu kuna watu ni wanyama. Yani wao ni watu lakini mambo yao ya kiwanyama. Kivipi? Fatinun fi kulli musibatin fi dunyahu, ni mahodari kuelewa kila tatizo na msiba na mkasa katika dunia yao, ikiwapata huelewa kwamba mimi nimepatikana na tatizo fulani, nimepatikana na mtihani fulani katika mambo ya kidunia. Wa idha usiba fi dinihi lam yashuri, ama katika dini akikosea hata haelewi, hata hatambui, hata haoni kama amepata msiba. Masala yakifungamana na dini amesengenya, haoni amefanya.
amepata msiba. Amechelewa kuswali haoni ni msiba. Amekosa kumsaidia mtu haoni kuwa amekosa msiba. Kuna bwana mmoja siku moja alionekana hulia hulia. Bwana akapita akamuuliza, una nini wewe? Mgonjwa? Haa. Umefanywa jambo lolote? Haa. Una nini? Asema amenijia maskini akaniomba, nikamwambia sina na mimi ninayo. Basi umeona umepokonywa? Akamwambia la, mimi nalia kwa kuwa Mwenyezi Mungu hataki mimi nitoe sadaka kwa ajili yake. Unaona? Manake ajua pale mimi nikitoa ni amri ya Mungu, mja wangu toa nikupe thawabu. Na pale unapokataa ni kwa Mwenyezi Mungu akwambia sitaki, sitaki, sitaki sadaka yako wewe. Na ndio katika wanafiki Mwenyezi Mungu alisemaje? Walakin kariha Allahu imbi'athahum fathabbatahum. Mwenyezi Mungu mwenyewe alichukia wasitoke. Waqila qu'udu ma'al khalifin. Mwenyezi Mungu akamwambia msitoke, sitaki mtoke na mtume wangu. Wao waliona kwa kuwa ni wao hawakumfuata mtume, kumbe hawajui Mwenyezi Mungu alikuwa hataki wao wafuatane na nani. Na ndipo yule mwenye akili akikosa jambo la kheri husikitika kujua kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka kheri ile mimi niifanye, kwa sababu kheri ni ya Allah. Mwenyezi Mungu hakukutakia wewe uifanye kheri kama ile. Ulikuwa na opportunity uweze kuifanya, lakini Mungu akasema sitaki, sifanye wewe. Ndipo pale ukawa wewe utamrudisha ule maskini, na wewe umeambiwa wa amma saila fala tanha. Sasa aambiwa huyu kijana, ihfadhillaha, utakapokuwa wewe siku zote utamuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kuyahifadhi mambo yake, basi natija yahfadhka, sababu siku zote aljazau min jinsil alamal. Na yeye Mwenyezi Mungu ndo aliyotuambia hal jazaul ihsan illa alihsan. Wewe umeyahifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu, umehifadhi faradhi zake wazifanya kwa namna itakiwavyo, umehifadhi mipaka ambayo kwamba yeye amekuwekea hukuivuka, basi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi wewe nafsi yako, akuhifadhie mali yako, akuhifadhie watu wako, akuhifadhie dini yako, akuhifadhie na imani yako. Ihfadhillaha yahfadhka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia wa aufu biahdi ufi biahdikum, kitekeleza langu na mimi nitawatekelezea lenu. Mukitekeleza lile ambalo kwamba mimi nyinyi mlitukwa ahadi mtanifanyia kwangu mimi kama Mola wenu, na mimi nitatekeleza yale nilowaambia. Na ndio al-Imam Ahmad bin Hanbal akawa asema, idha aradta an yudima Allahu laka ma tuhib fadum ala ma yuhib. Sikiza vizuri hapa, sikiliza vizuri maneno mazito Imam Ahmad bin Hanbal yasema. Asema ukitaka Mwenyezi Mungu akubakishie kile wewe unachokipenda kwako wewe, na wewe bakia kwa kile anachokipenda yeye. Nirudie tena, wewe una kitu gani wakipenda? Afia, dini, mali yako wapenda. Ukitaka Mungu akubakishie kile ukipendacho kibaki kwako wewe, kisiondoke, na wewe baki kwa lile analolipenda Mwenyezi Mungu, usiondoke. Mwenyezi Mungu apenda nini kwako wewe? Ukibakia kwa lile alipendalo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakubakishia kwa kile ukipendacho wewe. Lakini ukibadilika, usilalamike. Idha aradta an yudima Allahu laka ma tuhib fadum ala ma yuhib. Hii ni kaida. Wataka Mungu akubakishie yale uyapendayo, bakia wewe kwa yale yapendayo yeye Allah jalla jalalu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa aufu biahdi ufi biahdikum, tekelezeeni yale ambayo kwamba nyinyi mumeniagizia mimi, mumetukwa ahadi mtanitekeleza. Mwenyezi Mungu ametuambia alama ahadi lakum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun wa an'buduni hadha siratun mustaqim. Kwa hiyo tukiwa yeye tumemwahidi kwamba hatutomwabudu shetani, hatutomsikiliza shetani katika ibada zetu, Katika ada zetu, katika mila zetu, katika dasturi zetu, na yeye Mwenyezi Mungu atatekeleza lake yeye. Na Mwenyezi Mungu hakhalifu. Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Na Mwenyezi Mungu akatwambia, angalia, fadhkuruni, mukinitaja. Manake Mungu angojea wewe tu ufanye, yeye naye akufanyie lako. Nitaje nikutaje. Subhanallah. Wewe nani mpaka utajwe na Mungu? Mimi nani mpaka nitajwe? Lakini amkwambia nitaje na mimi nitakutaja. Aya nyingine akatwambiaje? In tansurullaha, asli wewe humnusuru Mungu, Mungu hahitaji nusura yako wewe. Yeye ndio alotuambia wa man nasru illa min indillah, haiwezekani nusra illa itoke kwake. Lakini atuambia in tansurullaha, maana wataka kunusuriwa wewe, nusuru mambo ya Mungu. Mungu utakwenda kumnusuru kwenye na wewe kuyanusuru mambo ya Mungu, kwani Mungu hawezi kuyanusuru mpaka kwa wewe? Maana yake wewe jinusuru wewe kwa kunusuru mambo ya Mungu, ndio maana yake. Maana yake jinusuru wewe kwa kuyanusuru mambo ya nani? Simama nyumbani kwako, angalia mambo gani si ya kimungu uyanusuru yapatikane, ni mambo gani si ya Mungu yanusuru yaondolewe. Ndiyo na Mungu kule wewe kusimama kuondoa lile munkar ni nusura ya Mungu. Kwani wewe waweza kutumikia ndia ya Mungu bila ya kutaka yeye Mungu? Ikiwa leo walillahi almathalul ala, huwezi kukitumikia chama bila amri ya chama, au sio? Itakuwa dini ya Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Yuballighuna risalati llah, kazi yao ni kubalighisha risala ya Mwenyezi Mungu. Si jambo dogo hili. Mungu akutague wewe, kazi yako ni kubalighisha risala yake, si kazi ndogo. Si yoyote anayetaguliwa. Leo kuna watu ukimwambia wewe umuite tu amevaa kando, bosi enda tablighi, bwana mimi si mtu wa tablighi. La haula wala quwwata illa billah. Na huwa na mkali, usivae tena basi kando. Mmevaa siku moja tu mmeshakuwa mwaniita mtu wa tablighi. Au ukimwona barobaro ameweka ndevu, mwambia vipi siku hizi unatoka tablighi? Mmeweka tu mwenyewe bwana. La haula, alikuwa furahi. Wewe wajua maana tablighi? Yani kazi yako wewe ni kubalighisha risalati la, ambao Mwenyezi Mungu asema katika Qurani, waman ahsanu qawlan mimman daa ila man ila Allah. Manake hakuna yoyote atakayekufanya lolote hawezi kuwa daraja yake kama ya huyu ambaye kazi yake yeye ni kazi gani hiyo ya tablighi. Bora iwe ni hakikatu tablighi kwa sifa alozinena Mwenyezi Mungu, yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Kisha kwa mfumo uliowekwa, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ikihitajia wajadilhum billati hiya ahsan, lakini sio kwamba imewekwa kwamba tablighi ni kujadiliana, dawa ni kujadiliana. Hiyo ni ikihitajia, lakini asli ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, bas hapo ni mpaka, ni alternative au ni second option. Ikiwa watu hawataki kukubali, watu hawataki kuifahamu dini mpaka ujadiliane nao, basi wajadilhum billati, hii ni rukhsa. Kwa hiyo ukiyahifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayahifadhi mambo yako. Ukiyatukuza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atayatukuza mambo yako. Ukiyaepuka mipaka ya Mwenyezi Mungu usiipite, na Mwenyezi Mungu atawajalia watu wasipite mipaka yako. Yoyote alindao mipaka ya Mungu, na Mungu humlindia mipaka yake. Yoyote anayekuwa sahali kuyadharau mipaka ya Mungu, na watu wanasahali kuidharau mipaka yake. Wewe angalia hapa, tutakoma, naona wakati umekwisha, lakini ningewapa wasia mkubwa inshallah siku hiyo nitauelezea wa Sayyidina Umar, namna gani alikuwa akiwaelezea viongozi wake kwa nini watu waibe, kwa nini watu Wazini? Kwa nini watu walewe? Kosa liko kwenye kiongozi. So kiongozi akilingana na raia nao watafanya nini? Watalingana, kwa sababu kiongozi amemtunga Mungu katika uongozi wake na hawa watamtunga huyu katika uongozi wake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah hii hadithi ina maelezo mengi sana, mtaistahimili, tutaitukua kwa muda, manake kila kifungu kina maelezo.